Ukiambiwa tabia zako na za mwenzio hamjiendani, unahisi tabia gani?
Tabia zinaweza kuwa haziendani, lakini pia ndo mkawa mna match. Mimi ukiniambia kwa upande wangu na mahusiano yangu kwamba wewe tabia zako, mimi naongea sana.
Na kwa sababu kila mtu kazaliwa kivyake.
Mwenzangu ndio nakwambia sasa, mimi ukiniuliza kwangu mimi naongea sana, mwenzangu ni mpole.
Mwenzako?
Lakini ndo tumemechi kwa sababu tungekutana wote waongeaji, hiyo nyumba isingekuwa nyumba.
Kwa lazima utafute tabia tofauti ili ufanikiwe.
Of course, yeah, mimi kwangu mimi na of course najua kwamba mimi naongea, yani muongeaji mno sana.
Ndio maana nimepata wakati mgumu sana Mr.
Yeye ni mpole. Yeah.
Right aliposema yeye na mwenzie tabia zao ameona haziendani. Unataka tabia ziendane, my brother?
Hao watakuwa kama wote walikuwa wapole, watakuwa wote walikuwa wapole.
Ya, kuna wakati na style tabia ziwe zinashabiana, ama kuna vitu mnakiana limit katika mapenzi ambavyo ukipendi hutamani mwenzako akifanye, lakini akifanya na maana ni makusudi.
Ngojea, ngojea. Huyo aitwa nani? Vivian. Unatamani mwenzi wako mfanane tabia au mfanane umri?
Tufanane tabia.
Naona vitu viko vice versa.
Mimi Mwijaku nilivyoelewa pointi yake ni kwamba hivi kuna vitu ambavyo mnaweza mkaa mnaendana, alafu kuna vile vitu ambavyo wewe Mwijaku tu mwenyewe binafsi upendagi kwenye mahusiano yako hivyo vitu vitokee.